Ukiota ndoto unafanya harusi na ushaolewa, wewe nenda upangishe nyumba. Ukifukuzwa na kisu ni magonjwa. Mara nyingi sehemu ile utadungwa, hiyo sehemu itaanza kuzaa kumea magonjwa. Sehemu ile utadungwa, ukidungwa na huku, udungwe wapi, utaanza kutibu magonjwa. Ndoto za paka na ndoto za mbwa. Ndoto za paka ni ndoto za majini, ndoto za mbwa ni ndoto za usherati. Ukiota ndoto umeumwa na mbwa, wewe jipange, wateja wanakuja. Hata kama uko na ndoa yako, utaenda nje ya ndoa. Ndoto za paka ni ndoto za majini. Tena ni yale majini sugu, unapambana nayo mpaka unasikia kuchoka. Unaomba mpaka unasema mimi naacha maombi. Ndoto za kupoteza simu ni kupoteza network ya kiroho, maombi imeenda. Kama we ni muombezi ukaota ndoto unapoteza simu, hautapoteza simu yako. Jipatie siku ngapi? Hata ukiomba unasikia uko dry, hakuna upenyo. Kupikia ama kula na watu waliokufa, hii ni roho ya afya mbaya. Utaanza kuugua hivyo, sababu chakula mnachokula ni chakula cha kiroho. Wewe unakula na watu waliokufa, hiyo mili yao ni ya kukufa, ndio unakula nao. Chakula chao kinafanana na mili yao. Chakula kinasaidia mwili. Watu waliokufa, hii mwili imekufa. Chakula ambacho wanakula ni cha mwili uliooza. Sasa wewe pia unalisha mwili wako, then all of a sudden unaanza kuugua afya mbaya, na unakula na wao na walikufa. Unaota hizo ndoto, ghafla tu unaugua mpaka kufa. Dreaming about poverty while you have money or you live in USA, you are poor and you are very poor and you are a slave. Pesa zote unazokusanya utakapomaliza kazi na kumaliza kila kitu zitaenda. Na hata saa hii unapofanya hiyo kazi, hizo pesa zikusaidie. You are poor. Ukiota ndoto unaishi kwa nyumba na unachunguzwa, wewe attacks zinakuja very soon kwako. Umepimwa, hauna kinga. Unajua unaishi hapa ndani, unaishi hapa ndani, na kama maroho yanaweza kupenya na kuchunguza hapo ndani, utagongwa anytime. Ukiota ndoto ukiwa uchi, ama ukiwa unaoga in the public, ama ukiwa uchi, mwanangu, hivyo ndivyo ulivyo. Hivyo si kwamba una nguo,